Jumuiya hii ni ya tatu ndani ya CCM kuchagua wabunge wanaoingia kwa tiketi ya viti maalum, ikiwa imetanguliwa na UVCCM na jumuiya ya wazazi, na sasa mchakato umefungwa. Baraza hili ndiyo linalofanya maamuzi, na hapa wamemwalika makamu wa Rais Samia ambaye pasi na kupepesa anasema kiongozi bora ni yule aliyechaguliwa bila kutoa rushwa.
Kuna wanawake mwanzoni wa kila jambo baya linaloharibu wapo pia. Kwa sisi tusiingie kundi hilo, tuingie lile kundi jingine. Ndugu mwenyekiti na wajumbe, kabla kumaliza hotuba yangu, naomba nitoe rai kwenu, mshikamane zaidi katika kipindi hiki.
Kisha akapeleka salamu kwa wanawake wote wa CCM kuhakikisha wanasaidia ushindi wa chama hicho kwenye uchaguzi mkuu ujao mwezi Oktoba.
Katika kila jambo jema na kubwa lililofanikiwa, mwanzo wake huku kuna mwanamke alisimama. Kwa nasi tukisimama katika jambo jema na kubwa la uchaguzi, tutafanikiwa vizuri sana.
Katibu mkuu wa CCM naye amewakilishwa kwenye baraza hili na naibu katibu mkuu CCM Bara Rodrick Mpogolo ambaye amewataka wanawake kuwa wamoja.
Jambo moja la kutuwezesha kupata ushindi ni umoja na mshikamano. Na umoja na mshikamano ndio nguvu ya ushindi wa chama chetu. Na wanawake ni jeshi kubwa, CCM haiwezi kushindwa. Narudia, wanawake ni jeshi kubwa, CCM haiwezi kushindwa.
Jumla ya makundi manne yamepata wabunge wao ambayo ni walemavu, vyuo vikuu, wafanyakazi na NGOs baada ya kuchuana na kunadi sera, wakati kwenye uwakilishi ni makundi ya walemavu na wasomi ndiyo yaliyochuana.